Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu wasikilizaji, tunawaletea mfululizo wa darsa za tafsiri ya Quran zilizotolewa na Sheikh Muhammad ibn Sheikh Suleimani Mbwana, mudiri wa taasisi ya Rashaad iliyopo Tanga, barabara 17. Hivyo tuwe pamoja katika kusikiliza tafsiri na maelezo ya Suratu Sharhi. Karibuni.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suratu Sharhi Makkiya, thamanu ayati. Hii ni Suratu Sharhi ambayo imeshuka Maka, ina aya 8. Bismillahir rahmanir rahim. Qala Allahu ta'ala, alam nashrah laka sadrak, je, hatukukunjulia wewe mtume wangu kifua chako? Wa wada'na anka wizrak, na je hatukukuondolea wewe madhambi yako? Alladhi, madhambi ambayo kwamba anqadha dhahrak, yaliuemeza mgongo wako, ambayo kwamba anqadha dhahrak, yameuthakilisha, manake yameutia uzito mgongo wako, madhambi ambayo yaliutia uzito mgongo wako. Warafa'na laka dhikraka, na je hatukulitukuza jina lako wewe? Fa inna ma'al usri yusra, hakika siku zote pamoja na uzito unafuatia wepesi. Inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito unafuatia wepesi. Fa idha faraghta, ukishamaliza wewe kuswali, fansab, basi jipe tabu kidogo, jishughulishe. Ukimaliza mambo yako ya kidunia na shughuli za kidunia, basi fansab, jitaabishe kwa kuomba dua. Wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako jipendekesha. Hii Suratu Sharhi vile vile kama tulivyosema imeshuka Maka, na Mungu hapa anauliza, lakini wanaita istifham namna hii, maulizo namna hii ni maulizo sio kwa Mungu hajui hivyo, anauliza kutaka kuthibitisha tu. Je, bwana, si nilikupanulia kifua chako wewe mtume wangu wewe, tukakutia ilmu, tukakutia nuru, tukakijalia kifua chako ni chenye kukunjuka kabisa. Alivyosema Mungu, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam, mtu Mungu ambaye amtaka kumuongoa hukikunjua kifua chake akautia Uislamu. Basi tumekupanulia, maana yake tumekunjulia kifua chako wewe. Yasemekana kukunjuliwa kifua chake kule kumoja kwanza ni kule ambako kwamba alikwenda akaja akafanyiwa kama operation ile na Jibrilu, kaja akamsafisha akamtoa uchafu uchafu ule ambao kwamba wanadamu wengine wanao. Tunaambiwa sisi tuna alaqatan damawia, kuna kipande cha damu katika moyo wa kila mwanadamu ambacho hicho ndio mahali pa Iblisi anapoanzia kukueleza eleza na kukubabaisha. Basi yeye mtume kile kimesafishwa, akaoshwa, akaondolewa. Ikawa mtume kile unavyomuudhi, kile utakavyomfanya wewe, hata labda umuudhi Mungu, lakini ukimuudhi yeye hata hana habari. Hii Mungu mwenyewe asema, nilikutofautisha wewe, nikakusafisha, nikakukunjulia kifua chako tofauti na watu wengine. Na katika siku ile siku ile Isra na Miraji pia vile vile inasemekana mtume alifanywa tena kusafishwa tena kifua kile. Kwa hiyo Mungu amuuliza, bwana, katika fadhili ambazo nimekufanyia mtume wangu, si nilikukunjulia kifua chako? Wa wadana anka wizraka, na tukakuondolea madhambi yako. Madhambi ni yale ambayo kama alivyosema katika Suratul Fath kule, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, ili Mungu akusamehe wewe madhambi yaliyotangulia na yatakayokuja nyuma. Kwa maana kwamba wewe hutokuwa huna dhambi. Likikadirika kwamba dhambi lingekuwa lije la sasa hivi la baadaye, Keshakusamehe Mungu, haya tayari Mungu ameshakusamehe. Hata siku moja Bibi Aisha akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam aswali mpaka miguu ya vimba usiku. Wewe bwana, amuuliza sasa, wewe alam yaghfir laka rabbuka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, kwani Mola wako wewe si ameshakusamehe madhambi yote bwana, amekuondolea madhambi. Sasa tabu yote hii unaojipa ya nini tena? Kazi gani? Usiopumzika tena. Mtume akamwambia Aisha, afala akunu abdan shakura, basi nikiwa nimefadhiliwa fadhili namna hiyo, sasa sivi basi mimi ni mja mwenye kushukuru. Kwa sasa itakuwa ndio tena nijilegeze nijibwate kabisa, kisa maana yake Mungu amenisamehe madhambi yangu na nini, basi iwe tena si hapana. Mimi ndio sasa ni swali sana, nifanye ibada sana, nimuogope Mungu sana, nimnyenyekee sana kuliko watu wote, kwa sababu hizi fadhila alizonipa sikumuomba mimi, kanichagua mwenyewe tu. Kwa hiyo ni mja mwenye kushukuru. Kwa hiyo Mungu amuuliza kwamba je, si tulikuondolea dhambi zako, alladhi anqadha dhahraka, zile ambazo zimekuwa zikutia uzito mgongo wako. Maana madhambi yale yanasemekana mtu akimpanda huwa yamembeba, yamtia uzito katika mgongo wake. Sasa wewe tumekuondolea. Warafa'na laka dhikraka, na je hatukulitukuza jina lako, hatukuliondolea juu jina lako kabisa? Maana yake jina lako likawa la udhkaru illa dhukirta mai, mimi Mungu asema sitajwi mahali ila lazima watajwe pamoja na mimi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kila mahali, kwenye tahiyatu, kwenye adhana, kwenye nini, shahada za khutba, ili mradi yani kila mahali nitapotajwa mimi, basi na wewe nawe lazima na wewe uwe watajwa. Hii ni rafana laka dhikraka, tumeliondolea jina lako. Hakuna mtu anayehutubu wala asome tahiyatu wala anayeswali ila lazima ananadi kwa matamshi hayo, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Sasa hii ni kwamba Mungu ameliondolea jina la mtume wake, amelitukuza, amelifanya juu kabisa. Hata Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu amepokea hadithi kwamba mtume asema kuwa atani Jibrilu, siku moja alinijia Jibrilu, faqala inna rabbi wa rabbuka yaqulu, hakika Mola wangu mimi Jibrilu na Mola wako wewe Muhammad ambaye ndio huyo Allah asema hivi, kaifa rafa'tu dhikraka, vipi asema nimeliondolea jina lako. Ameliondoleaje maana yake jina lako? Auliza hivi kwamba kaifa rafa'tu dhikraka. Qala Allahu a'lam, Mungu. Mtume akasema mimi sijui alivyoliondolea jina langu, kalitukuzaje? Qala, basi akwambia kuwa idha dhukirtu dhukirta mai, maana yake ni kila nikitajwa mimi na wewe watajwa pamoja na mimi, ndio maana kukuondolea jina lako. Basi kwa ndio hivyo. Basi hapa tunapata faida nyingi. Hata Hassan bin Thabit, sahaba huyu mashuhuri, sahaba ambaye ni mmoja katika wale shuara nabii, washairi wa mtume, washairi wa mtume waliokuwa wakimdafi mtume, wakimkinga mtume na matusi ya kijahilia waliokuwa wakiyatoa Makuraishi kumuimba mtume na kumdhala vile kumtania. Basi Hassan bin Thabit huyu sahaba huyu alikuwa ni mmoja katika washairi wa mtume wanaomkinga kujibu mashambulizi ya Makuraishi kwa njia ya mashairi. Basi yeye asema, Hassan bin Thabit katika shairi lake mashuhuri asema, wallamma lilahu isma nabii ila ismihi, Mungu amelikusanya jina la mtume akalikusanya na jina lake. Idha qala fil khamsi almuadhinu ashhadu, wakati anaposema kwenye swala tano mtu anayeadhini siku zote ashhadu, basi akisema ashhadu atasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Washaqqa lahu min ismihi liyujilla, na Mungu amempasulia kutoka kwenye jina lake, jina lake Mungu akatoa jina la mtume wake pia, jina la Mungu akalitoa jina la mtume wake pale pale. Fadhul arshi Mahmudu, yule bwana anayemiliki arshi aitwa Mahmud.
Mahmud, Mungu, jina la Mungu mwenye kusifiwa. Wa hadha Muhammad, na huyu ni Muhammad. Muhammad na Mahmud ni jina lilokuwa ni moja, latolewa katika mahali pamoja, lote latoka katika neno hamada, ni jina moja. Kwa hiyo hii yote pia ni kuonyesha jinsi Mungu ambavyo amemtukuza mtume wake, hata jina pia kampa, kalipasua kutoka kwenye jina lake, kalichimbua kutoka katika jina lake. Kwa hiyo utakuta kwamba sifa za mtume katika kusifiwa na Mungu kuliondolea jina lake, Mungu mwenyewe kwamba kalitukuza jina lake, kuna maana marefu sana ya kule kulitukuza jina lake. Kwa sababu nini? Huyu ni mtume na twasema kwamba ni mtume, tena yeye ni Sayyidul Mursalin, ndiye bwana wa mitume yote mirsali. Sasa mwenyewe Mungu kwa hikma zake kaona lazima yeye kwanza amtukuze nafsi yake, amfanye mtukufu sana, amtukuze ili ndio watu watakapokuwa ni wepesi kuweza kuona kuwa utukufu wa mtu huyo. Maana wewe mwenyewe Mungu aliyemuumba naye kamtukuza hivi. Sasa tena sisi tutakokuwa tumebaki, sasa ni kwa hikma yake Mungu mwenyewe, kwamba sio kwamba akamuumba kisha akamdharau dharau akamwacha, yeye akamtukuza kiasi kwamba anataja hapo kwamba je, bwana hatukulitukuza jina lako, maana tumelitukuza kweli. Akalafu akaweka masharti kwamba shahada haiswihi sharti mtu amtaje Muhammad kwenye jambo lolote, ikiwa ni khatibu ya Jumaa, ikiwa ni tahiyatu, ikiwa ni kwenye jambo gani, lazima hivyo. Sasa hapa tunapata baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo anazungumza juu ya kumsifu Mtume kidogo, tuzisome. Akasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Aula nnasi bi yawm alqiyama aktharuhum alayya salatan, aliye bora zaidi ya watu kwangu mimi siku ya Kiyama ni yule mtu ambaye aniswalia sana, mimi huyo ni bora sana. Sasa unaona kumswalia Mtume watu wanachukulia, utasikia ikhtilafu, watu wanasema hivi, lakini kumswalia Mtume ni katika maana ya kutukuza jina lake Mtume mwenyewe. Mungu ndio huyo asikia amesema, je bwana, tumelitukuza jina lako, kwamba jina lako maana litajwe. Na kama anavyosema man ahabba shay'an akthara min dhikrihi, yote anayependa kitu ana lazima awe akitaja sana. Ndio dalili ya kuonyesha kwamba mtu kitu akipenda ni kukitaja sana. Au akitaja sana kila mara kila mara. Sasa kwa humtaji au huna haja naye, basi ni dalili ya kutokumpenda. Sasa na kumpenda Mtume ni katika moja ya ibada, hasa ibada ni ibada kumpenda Mtume. Kwa hiyo hapa Mtume asema kwamba aliye bora ya watu katika kwangu mimi siku ya Kiyama ni yule ambaye mimi aniswalia sana. Hata Aus bin Aus radhiallahu anhu amesema kuwa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna min afdali ayyamikum yawm aljumaa, hakika katika bora ya siku zenu asema ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni siku bora. Fakthiru alayya min as-salati fihi, basi fanyeni wingi sana katika siku ya Ijumaa katika kuniswalia mimi mtume wenu. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, hakika swala zenu zaletwa kwangu mimi, swala zenu mkiziswali zile zaletwa kwangu mimi. Qalu ya Rasulullah, wakauliza masahaba, mtume wa Mungu, wa kaifa turadu salatuna alayka waqad haramta, vipi swala zetu zaletwa kwako ukaonyeshwa na wewe wakati huo umeshachakaa chakaa, umekufa tena mifupa imeshachakaa. Qala inna Allah harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya'i, kwanza bwana jueni kwamba hakika Mungu ameharamisha juu ya hii ardhi kula nyama za mitume. Mitume wote, wacha mimi kwanza, mitume yote hailiwi nyama zake na ardhi, kwamba wakachakaa hivyo mnavyoona, twawa hivi hivi, kwanza niko hivi hivi, si ardhi hainili, so mimi tu, mitume yote ardhi haiwali. Sasa kwa hiyo manake niswalieni, manake na swala zenu zaletwa kwangu mimi, naziona nikazijua kwamba huyu mtu aniswalia huyu, na mimi kwenu nyinyi ndiye muombezi wenu. Kwa hiyo fanyeni sana siku ya Ijumaa kuniswalia. Tena hadithi nyingine iliyopokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu asema kwamba raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya, Ameangamia mtu ambaye mimi natajwa mbele yake na asiniswalie. Hii tunaeleza ile ile warafana laka dhikraka, maana Mungu asema tumelitukuza jina lako. Kulitukuza ni kule kutajwa, maana yake ulitajwa tajwe kila mara. Basi Mtume asema ameangamia mtu ambaye mimi natajwa pale mbele yake, asikie Muhammad akanyamaza kimya, falam yusalli alayya, akawa haniswali, huyo ameangamia huyo. Mtume mwenyewe asema. Hadithi nyingine asema Mtume asema la tajalu qabri idan, msijalie kaburi yangu kuwa ni sherehe, msije kwenye kaburi ikawa tena basi watu wajafanya sherehe hapo kwenye kaburi na nini. Wasallu alayya, niswalieni mimi huko mliko, kila mtu answalie tu huko huko aliko. Fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum, hakika swala zenu zanifikiria kila mlipo. Rawahu Abu Daud, hadithi hiyo amepokea Abu Daud. Asema niswalieni kila mlipo huko, maana nitajeni, twende na kule kutajwa kule tu ni kutajwa, yani kwamba nitajeni. Hadithi nyingine ambayo imepokewa na Abu Daud vile vile hiyo asema kwamba Mtume amesema ma min ahadin yusallimu alayya, hakuna mtu yote ambaye anitolea salamu, maana akanitolea salamu, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah, kama vile tunavyosoma kila mara ya nabi salamu alayka, ya nabi salamu alayka, salamun alayka, mtume amani iwe juu lako. Illa radda Allahu alayya ruhi, isipokuwa sema Mungu huirejesha roho yangu, hata arudda alayhi salam, mpaka na mimi nikamrudishia salamu ile, mpaka namjibu na mimi kwamba kama wewe wampa salamu assalamu alayka Rasulullah, anasikia. Kwa hiyo na yeye anakujibu kwamba wa alayka salamu, anakujibu naye vile vile asema. Hadithi nyingine tena ambayo imepokewa na Tirmidhi yasema kwamba albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, Mtume amemwita mtu ni bakhili hasa, asema bakhili hasa ni mtu ambaye mimi natajwa mbele yake akawa haniswali, huyo ni bakhili. Maana yake ubakhili wa kiasi gani huo? Wacha ule wa kutoa pesa, pesa vyako vingapi, atajwa mtume mbele yako iwe hutaki kumswalia, asema huyu ni bakhili sana, huyu bakhili. Hadithi nyingine tena ambayo imepokewa na Abu Dauda na Tirmidhi vile vile yasema kwamba Mtume alisema, asema samia Rasulullahi rajulan yad'u fi salati, Mtume alimsikia mtu mmoja aomba dua kwenye swala yake, aomba dua kwenye kuswali. Lam yumajidillaha ta'ala wa lam yusalli ala nabii, hakumtukuza Mungu wala hakumswalia Mtume. Kaanza tu labda Allahumma ighfir li hivi basi, akaanza dua tu, wakati huo hakumsifu Mungu wala Mtume. Faqala Rasulullah ajila hadha, Mtume akasema yule bwana amefanya haraka yule. Thumma daahu, kisha akamwita. Faqala lahu, akamwambia, au li ghairihi, au alimwambia mtu mwingine kwamba amwambie. Wanapata ikhtilafu hapo kati ya kuwa alimwambia mwenyewe au alimuita mtu mwingine ili akamwambie yule. Asema idha salla ahadukum, bana akiswali mmoja wenu akitaka kuomba dua sasa, falyabda bitahmidi rabbihi subhanahu wa thanai alayhi, kwanza aanze kumsifu Mungu, aseme alhamdulillahi rabbil alamin kwanza. Thumma yusalli ala nabii, kisha amswalie Mtume, halafu aseme wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Thumma yad'u ba'du bima shaa, thumma yad'u ba'du bima shaa. Sasa kisha aombe baada ya hapo hicho anachokitaka. Hiyo dua ndio inapokuwa imekubalika hiyo. Sasa yule bwana amefanya haraka, aomba tu moja kwa moja hivi, sio hivyo. Kwa hiyo hadithi hizi zinazoonyesha juu ya ubora wa kumswalia Mtume na kuweza kumtaja Mtume ni nyingi tu, nyingi. Hata utakuta tunapata pia faida kwamba katika kumswalia, kumtaja Mtume, maanake Mtume kwetu sisi ndiye muombezi wetu na ndiye mategemeo yetu, ndiye kila kitu kwa upande wetu. Sasa kumtaja ni kuonyesha kumpenda. Kumtaja kila mara kama alivyoagiza Mungu ni kuonyesha kumpenda, na kumpenda Kwa mtume kumpenda ni sisi tunasema kwamba ni moja ya ibada, manake ni twaa, wapata thawabu, wapata thawabu. Anas bin Malik atueleza kwamba anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtu mmoja alienda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mata saa ya Rasulullah, alimuuliza kwamba kiyama ni lini, yeye mjumbe wa Mungu. Mtu mmoja anamuuliza Mtume, faqala, Mtume akamuuliza wama a'adatta laha, wewe bwana unauliza kiyama ni lini, kwani umejiandalia nini hicho kiyama? Umeshajiandaa vya kutosha? Qala ma a'adattu kathira salatin wala sawmi wala sadaqa, mimi sikuandaa kwamba nina swala nyingi wala saumu nyingi wala sadaka nyingi, sikufanya amali nyingi hizo, na kiasiasi tu kidogo, kama swala zangu ngapi, saumu zangu labda na sadaka, sina maandalizi makubwa. Walakini uhibbu Allah wa rasulah, lakini na amali moja hii nayo, nampenda Mungu na nampenda mtume wake, nampenda. Faqala sallallahu alaihi wasallam, anta ma'a man ahbabta, basi wewe utakuwa pamoja na huyo mtu unayempenda. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii amepokea Bukhari. Wewe utakuwa pamoja na mtu mwenye kumpenda. Maana yake ikiwa wanipenda mimi, maana yake basi utakuwa pamoja na mimi. Sasa mtume, swali la kuuliza ni kwamba mtume akhera atakuwa wapi? Motoni au peponi? Atakuwa peponi. Basi ndio kinaya kwamba ni fumbo la kumwambia utakuwa peponi. Kule kumpenda tu ni amali tayari, ni amali, ni amali, ni amali. Pia kumpenda mtume tunaweza tukasema kwamba ni muhimu kwa sababu au kulitaja jina la mtume kila mara na kule kumpenda, kama tunavyosema, maana mtu anayempenda mtume, anayependa kitu siku zote akitaja sana, kule kukitaja anakitaja sana. Sasa kumtaja na kumpenda mtume kumewanufaisha hata watu ambao kwamba hawakuwa Waislamu. Mtu si Muislamu naye pia akanufaishwa na kumpenda mtume. Kaifa mtu akiwa ni Muislamu tena, vipi akiwa mtu ni Muislamu kamili na huku ampenda mtume? Suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume aliulizwa siku moja, aulizwa na masahaba zake, hal nafata Aba Talib bishai, je bana wewe umemnufaisha Abu Talib na chochote? Fa innahu kana yahutuka wa yudafiu anka, kwa kuwa Abu Talib alikuwa akikukinga wewe na kukuzuilia na madhara chungu nzima ya Makuraishi wakitaka kukudhuru hivi hakubali, anapambana nao. Lakini wajua Abu Talib amekufa kafiri kila ilivyokuwa, hakuslimu. Sasa je, umemnufaisha chochote? Apata manufaa yoyote kwa ile kwamba alikusaidia wewe pamoja na ukafiri wake huo? Faqala, mtume akasema, wajadtuhu fi ghamarati minan nari, huyu Abu Talib alikuwa yuko katika vina vya moto, moto ndani huko. Wa kharajtuhu ila lahlahin minha, nimemtoa sasa yuko huku chambwe chambwe, yani huko ncha ncha za moto huko, apata moto moto huu wa juu juu huu, kwa maana kwamba ana adhabu, lakini adhabu yake ina takhfifu. Hata katika riwaya nyingine ya Bukhari, hii ni upokezi huu ni wa Bukhari, maana rawahu al-Bukhari. Katika upokezi mwingine wa Bukhari asema an Ibn Abbas ibn Abdul Muttalib asema laula ana, asema mtume asema lau si mimi huyu Abu Talib lakana fi darki al-asfali minan nar, angekuwa katika kina cha chini sana cha moto. Na katika upokezi mwingine asema wa innahu la ahwanu ahli an-nar yawm al-qiyama, na yeye ndiye mtu aliye na adhabu takhafifu kuliko watu wote katika watu siku ya kiyama. Yeye wale watu wa motoni, watu wote, mtu aliye na moto wa takhafifu zaidi ni yeye Abu Talib. Unaona, hii ni kwa ajili gani? Kwamba alikuwa akimpenda mtume, yani lile jina lake akilitukuza pamoja na ukafiri, lakini pia imemsaidia kiasi fulani. Nasema kwamba lakini si uko motoni, ndio moto pitana. Sasa yeye waambiwa kwamba la ahwanu ahli nari, yeye ndiye mtu mwenye takhfifu kidogo katika watu wa motoni. Hivyo hivyo pia vile vile huweza kumnufaisha hata baba yake yule Abu Lahabi, akapata nafuu kidogo yani ya moto, kama kisa ambacho kwamba kinazungumzwa. Asema tukimaliza kisa hiki cha Abu Lahabi, naye asema Abu Lahabi huyu, lamma mata Abu Lahabi uriyahu ba'du ahlihi, alipokufa Abu Talib alionyeshwa baadhi ya jamaa zake, walionyeshwa katika ndoto zile, na ni Abbas bin Abdul Muttalib, ndugu yake Abbas bin Abdul Muttalib. Abbas huyo alikuwa ni Muislamu huyo, baba yake Abbas, Sayyidina Abbas. Akaonyeshwa bishari hiba kwamba ana hali mbaya sana. Faqala lahu, amuuliza, ma laqita, wewe umekuta kitu, umekuta hali gani huko wewe Abu Lahabi, huko uliko huko, maana kishakufa sasa yeye. Amuuliza umekuta nini? Qala Abu Lahab lam alqa ba'dakum yani rahatan, nasema mimi sikukuta baada ya kuondoka kwenu jamani raha yoyote huko, sina raha. Ghaira anni, isipokuwa mimi suqitu fi hadhihi bitaqati Thuwaiba, nanyeshelezwa kwa katika vidole vyangu hivi sehemu napata maziwa kidogo nikanywa kwa ajili ya kumwachia huru Thuwaiba, ambayo rawahu al-Bukhari, pia amepokea hadithi Bukhari fi kitabu nikah, babu wa ummahatukum allati arlanakum, katika babu ya ummahatukum allati arlanakum, juzu ya 4 sahifa 17, hadithi hii imepokewa. Sasa hapa nitaeleza kidogo. Thuwaiba huyu, Thuwaiba alikuwa ni mtumwa wa Abu Lahab, akamwachia huru baada ya kuja kupewa habari kwamba ndugu yako Abdallah amemzaa mtoto wa kiume. Basi siku ile, maana hajajua wakati huo atakuwa nani huyu. Kwa hiyo akafurahi siku moja ile, akasema basi wewe Thuwaiba pia utakuwa ni huru, wewe ni huru, na kamshughulikie huyo mtoto wa ndugu yangu. Basi kwa kule kuwa alifurahi siku ile moja, naye pia endalipwa siku ile kule motoni, yuko ndani ya moto, lakini apata kufyonza vidole vyake, akapata yasemekana maziwa, wengine wasema atakuwa apata maji kidogo anywa. Tena katika kila siku ya Jumatatu, kila Jumatatu, maana Mtume amezaliwa Jumatatu, basi ikifika Jumatatu apata maji kidogo akanywa, ya kumpenda mtoto. Alikuwa mchanga siku hizo, hajawata mtume bado. Kwa hiyo hii tunapata jinsi ya mtume utukufu wake na kule kulitukuza jina lake ambapo kwamba kuna umuhimu. Kwa hiyo tunaendelea na sura warafa'na laka dhikraka hiyo. Fa inna ma'al usri yusra, hakika kila palipo na uzito asema unafuatia wepesi. Inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito unakuja wepesi. Hakuna uzito juu ya uzito, kila jambo zito na kila jambo likizidi uzito sana, basi sasa ndo la karibia kuwa jepesi. Hata mgonjwa kwa wauguliwa, mgonjwa umwa, basi wepesi pia wakaribia. Maana yake nini? Ama basi ni kufa pia, kifa basi pia ni wepesi, shaondoka dhiki ile, yeye pia dhiki yake imemuondokea, taabu ya kuuguzwa. Nyinyi wauguzaji nanyi pia vile vile mtakuwa mmepata nafuu, haya basi shaondoka, shamalizika. Hakuna uzito juu ya uzito, uzito unafuatia wepesi tu siku zote. Kuona hali mbaya, basi subiri kidogo, kwamba lazima yaje hali nzuri. Hali mbaya basi haifuatii hali mbaya, itakuwa na ikizidi huo ubaya basi ni adnahu ila liyusri, kile ikizidi ubaya basi ni kwamba sasa yakaribia katika wepesi. Hata Mtume alifasiri hii akasema, an Qatada, imepokewa na sahaba Qatada asema, dhakara lana anna Rasulullahi bashara ashabahu bihadhihi alaya, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwabashiria ndugu zake aya hii, aliwabashiria ashabi zake, masahaba zake, yani aya hii. Faqala, akawaambia, lan yaghliba usrun yusraini, haiwezi kushinda uzito mmoja ukashinda nyepesi mbili. Uzito ni mmoja, ushinde nyepesi mbili, hakuna hivyo. Kwa hiyo mtu siku zote atarajie kwamba wepesi utamfikia tu, kwa sababu uzito Mungu ameutaja mara mbili hapa, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, pamoja na uzito unakuja wepesi, pamoja na uzito unakuja wepesi. Sasa katika watu wa balagha kidogo hapa pana haja kidogo ya kusema, mpaka akasema kwamba uzito mwili, uzito mmoja hauwezi kushinda nyepesi mbili. Maana hadha anna al-usra muarrafun fil halain, nasema maana hivi ni kusema kwamba Ule uzito hapa umefanywa maarifa, umetiwa alif na lamu, yaonyesha kwamba ni uzito, fahuwa mufrad, inakuwa ni mmoja tu uzito uliotajwa na Mungu al-usri kwa alif na lamu, tena ikaja.